Kwa kitendo hiki cha Zungu kuumwa na hali hii ya mzigo kuchukuliwa, hivi nyinyi mnaona nini kinaendelea hapa?
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini?
Mimi nahisi Zungu kuna namna anataka kutuchezea akili. Yaani kwa namna moja au nyingine Zungu atakuwa anahusika katika hili.
Sidhani kama kuna sababu ya kuendelea kuhisiana, hali ya kuwa mnajua hii kazi hatujaanza jana wala juzi, tuna muda mrefu, na pia tunaweza kufanya taratibu mpaka tukambaini mwizi wetu.
Kwa hiyo unamwamini sana Zungu, si ndio?
Sina maana hiyo, lakini si vyema kuendelea kumhisi mtu hali ya kuwa ni mgonjwa.
Mimi nina wazo tofauti kidogo. Unajua mazingira ambayo tunatumia kuhifadhi mzigo, ni wazi kabisa huu mzigo umechukuliwa na mmoja kati yetu na ameamua tu kutuzunguka.
Sasa hapo umetoa maelezo, haukutoa hilo wazo ambalo umesema unataka kutoa wazo.
Kuna mtaalamu ana uwezo kabisa wa kujua namna tukio lilivyofanyika. Kwa hiyo hapo mimi naona ni sisi tu kuenda na kumjua mwizi wetu.
Leo usiku nitafanya kila namna nipale kwa Zumba, lakini uwepo wako ni muhimu sana kwenye hili.
Ni sawa, ila sijajua nitakuwepo kwa ajili ya kazi gani na nitafanya kwa mpango upi, ikiwa kabisa unajua mimi na wewe hawataki kutuona tukiwa pamoja.
Ya, nalijua hilo, lakini nachotaka mimi usiku akiwa amelala ni uchukue mzigo na nikupasie wewe, ili mradi akiamka asubuhi akiukuta haupo asiwe na mashaka yoyote juu yangu.
Huoni kama hii itakuwa ni hatari? Yaani mtu asilala asitarajia atakuta mzigo upo ndani, alafu amke akute mzigo haupo.
Wewe una wazo gani katika hili ili kukamilisha huu mpango?
Ni sawa. Kwa nini usitumie kemiko kumlaza usingizi mzito na kisha kuchukua mzigo? Maana sioni sababu ya kuendelea kuwa karibu naye ikiwa utakamilisha huu mpango.
Basi sawa, ngoja niangalie namna ya kufanya, lakini uwepo wako ni muhimu sana kwenye hili, ili ikitokea lolote tujue tunashauriana nini.
Ni sawa, ila usifikirie kabisa kuchukua mzigo. Japo ukiendelea kuwa karibu naye itakuwa ni hatari sana.
Sawa, nimekuelewa.
Hii ni nzuri. Na vipi wanaweza kalifanya lini hiyo?
Leo leo.
Okay. Na ulihakiki kuwa ule mzigo Zumba aliuweka nyumbani kwake?
Hapana.
Unamaanisha nini? Bado sijakuelewa.
Kabisa. Na sija
Kwamba mzigo haupo nyumbani kwa Zumba au sijakuelewa?
Haipo hivyo.
Na unafahamu sehemu alipopeleka huo mzigo? Sasa Jeba, kama mzigo umehamishwa na haufahamu ulipo, ulikuwa na maana gani kusema kwamba tusubiri mpaka mzigo uhamishwe?
Simba la Masimba Sengo, Simba, Simba la Masimba Sengo, Simba, Simba la Masimba Sengo.
Hivi mpaka sasa ulishajua kwamba ni kitu gani ambacho kilimkuta Zungu hadi akawa katika hali kama ile?
Hapana, bado sijajua. Maana nilikuwa nasikilizia taarifa kutoka pale, lakini mpaka sasa naona kimya.
Zungu anajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya, ili hali sisi wenyewe tulikuwa hatujui. Sasa ninasikia kuna mzigo aliopoteza na akapewa adhabu kali sana. Kuna msamaria mwema tu hivi mmoja alimsaidia.
Maana sijakusikia vizuri au nimekusikia ila sijakuelewa.
Hivyo hivyo, mimi najua umenisikia vizuri tu, ila haujaamini kile ambacho umekisikia. Kiukweli sisi tumesikitika sana, yaani tumekuwa na ukaribu na mtu ambaye alikuwa anafanya biashara hatari.
Kwani wewe nani amekupa hizo taarifa?
Hilo swala la kumjua ambaye amenipa hizo taarifa sidhani kama ni jambo la msingi sana hapa, ila jambo la msingi hapa ni kujua nini cha kufanya kabla ya hilo linataka kutokea halijatokea.
Sawa, ila kwa sasa nakusikiliza wewe.
Kumbe mpaka sasa Zungu anatafutwa kwa kuiba huo mzigo na kwenda kuuficha sehemu ambayo haijajulikana, na ninavyosikia ni mzigo wa pesa nyingi sana. Basi kama unaweza kumhamisha hapa mjini kwa muda, basi fanya hivyo.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini siende kutoa taarifa kituo cha polisi na badala yake unataka nifanye hivi? Wewe unadhani atakimbia hivyo mpaka lini?
Kwenda kutoa taarifa polisi, utakuwa bado hujamsaidia Zungu. Utakachokuwa umefanya wewe ni kumwepusha na kifo, lakini utafanya afungwe kwa sababu watakuwa washamjua kuwa yeye ni mfanyabiashara wa madawa.
Da, hapo sasa nimekuelewa. Lakini sasa kaka, shida ni kwamba ni pesa hatuna, na Zungu ndo alikuwa kila kitu pale, na toka ameumwa hali yetu pale imekuwa tete, hatuna chochote kile. Unadhani hiyo pesa ya kumhudumia au ya kumhamisha nitaitolea wapi?
Nitakusaidia kufanya hivyo, nitakupatia pesa ya safari na pesa nyingine ya matumizi kama miezi mitatu hivi, ili mradi tu Zungu asiwepo hapa mjini.
Basi itakuwa vizuri sana, maana kiukweli hatuna pesa yoyote ile, na hata hela ya chakula tu mtaani pale inatushinda. Utakuwa umepiga hatua kubwa sana katika maisha yetu.
Ila kuna kitu itakubidi ufanye.
Ni jambo gani hilo?
Kwa taarifa niliyoipata toka kwa Jeba ni kwamba mzigo haupo nyumbani kwa Zumba. Kuna sehemu nyingine atakuwa ameupeleka.
Ipo hivyo. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema kazi imeanza upya. Kuweza kujua ni sehemu gani ameuhifadhi.
Kwamba hata Jeba ambaye ameonyesha naye pia fahamu mzigo ulipo.
Kwa maelezo ya Jeba amedai hafahamu. Ipo hivyo.
Mimi nilikuwa na wazo.
Lipi hilo?
Haina haja ya kuendelea kuumiza vichwa tena. Kuanza upya kutaka kujua namna ya kupata mzigo, ikiwa tayari kabisa tuna njia nyepesi sana na kupata au angalau nusu ya mzigo.
Unahisi ni njia ipi itakuwa rahisi kuupata ikiwa tayari mzigo umeshahamishwa?
Kwa kuwa tuna picha za Zumba akiwa anafukua shimo na kuchukua ule mzigo, kwa nini tusizitumie ili kupata ule mzigo?
Dori, mimi naona bado unazunguka sana kutoa maelezo. Hebu toa maelezo yaliyonyooka ili tuweze kujua tunazitumia vipi.
Mimi nilikuwa na ushauri. Tuzitume hizi picha kwenye WhatsApp ya Zumba na kumtisha kuwa tutawatumia wenzake kuwa anahusika kuwazunguka, alafu kisha tuombe kuonana naye.
Nilikuwa na shida na Zungu na mazungumzo naye kidogo.
Kwa bahati mbaya Zungu hayupo. Amesafiri tokea jana.
Zungu amesafiri? Kivipi?
Kaka alikuja hapa na akamchukua kutokana na hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo amempeleka kijijini kwa ajili ya matibabu ya asili.
Una uhakika kama Zungu kweli ameenda kijijini kwa ajili ya matibabu ya kiasili?
Ina maana uniamini?
Nakuamini, ila sura yako na maneno yako ni vitu viwili tofauti.
Sawa. Ipo hivyo. Ila sijui umeona nini kwenye uso wangu mpaka unashindwa kuiamini kauli yangu. Vipi? Kuna shida nyingine tofauti na hiyo zaidi ya kuja kumjulia hali?
Ndio. Na ndio maana hapo awali nilikwambia nina shida naye na nina mazungumzo naye.
Sawa. Ila sidhani kama mngeelewana, kwa sababu unajua hana kumbukumbu yoyote ile ya kumkumbuka mtu.
Kwa hiyo ina maana hata wewe hakukumbuki au ni kwetu sisi tu?
Kuna baadhi ya watu huwa wanawakumbuka na wengine hawakumbuki. Sasa kwako wewe unaweza kuzungumza na mtu ambaye hakukumbuki na mkaelewana?
Ila mbona kama unanipa mashaka? Sio kama hayupo. Inaonyesha wewe hutaki tu mimi nionane naye.
Ni hisia zako tu mbaya ndio zinakutuma hivyo. Siwezi kufanya hivyo. Na kwa nini nifanye hivyo labda?
Sawa.
Tabasamu lako ungeitumia kuwachekea watoto yatima, nadhani ungekuwa na faraja sana, lakini kwa Zumba sio sehemu sahihi.
Hivi unadhani hili tabasamu labda lina amani sana kwako, au unadhani ni lile lile tabasamu unalolijua wewe? Hmm? Pole sana Zumba, nilikwambiaga, nadhani sasa muda umefika.
Wewe imba ngonjera zako, ukishamaliza kusanya hiyo mifupa yako ambayo unaita wewe ni miguu na uirudishe ulipotoka.
Ni kweli hizi mifupa hazikusaidii kitu, labda nikuahidi kitu. Baada ya kukusanya hizi mifupa zangu na kuondoka wewe, hautaziona tena, labda wewe ndio
Yaani mimi Zumba nikutafute wewe? Labda nikwambie kitu kimoja, utakuwa unaota. Sasa basi, lala kisha uote tena. Ukishaamka, yani ukae ukijua naitwa Zumba.
Kweli ni Zumba, Zumba, ila Zumba kipofu. Tena kipofu. Hukubahatika kupata hata sehemu ya alama ya macho.
Usiniharibie siku, na sina muda wa kupoteza na watu ambao hawana kazi ya kufanya.
Oh. Sawa, naondoka kama unavyotaka, lakini ninapotoka hapa safari ni moja kwa moja mpaka kwa Sengo kwenda kumwambia unahusika kwa 100% kuchukua mzigo na kuwageuka wenzako. Nina ushahidi wa picha ikiwa wewe na Zumba. Vipi hapo, unaionaje?
Sasa nimeanza kuamini maneno ya Zumba. Wazungu wanahusika kwa asilimia kubwa sana juu ya upoteaji wa huu mzigo.
Kwa nini unasema hivyo? Na ni kipi kimekupa hiyo picha?
Nilienda leo kwa ndugu yake Zungu na kutaka kuonana naye kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo, lakini cha ajabu Zungu hayupo.
Hayupo? Ameenda wapi?
Kwa maelezo yake kwamba ameenda kijijini kwa ajili ya kupata matibabu ya kiasili, lakini ninavyoangalia hapa kuna jambo linatendeka, kuna ujanja tu hapa.
Unataka kuniambia kila kilichofanyika ni mpango wao wa awali ili litiki?
Ipo hivyo, na ametumia akili kubwa sana.
Hii itakuwa imekaaje? Na taarifa za dokta zinajieleza, na hospitali imempeleka nini?
Madam, yote haya yanawezekana. Kama unakumbuka, katika chumba cha vipimo aliingia Zungu pamoja na dokta. Vipi kama alitumia muda huo huo kuongea na dokta?
Mwasi, kuna kazi ya ziada inahitajika uifanye haraka sana. Tena kama itawezekana, basi unapaswa uifanye leo leo.
Kazi ipi hiyo mkuu?
Namba ya Zumba tulionayo haipo WhatsApp. Hivyo nimeshindwa kufanya kile ambacho tulichofikiria kukifanya.
Ni sawa, lakini bado hujaniambia ni kazi gani hiyo natakiwa kuifanya leo.
Vizuri. Unapaswa ufanye mpango wa kuonana na Zumba au kuwasiliana naye ili tuangalie namna gani unaweza kupata namba anayotumia WhatsApp. Hii itaturahisishia kufanya kile alichoshauri Dore.
Ni sawa, lakini naona kama kuna ugumu sana kuifanya hiyo kazi. Na vipi kama nitafanikiwa kupata namba yake na tukamtumia hizo picha? Huoni kama atahisi mimi nahusika kwenye hili?
Ipo hivyo. Ila sidhani kama itakuwa ina madhara kwa sasa. Kwa sababu kumbuka kwamba hii ndio final. Kama tutafeli hapa, basi patakuwa hakuna namna nyingine ya kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwa sasa hata kama hakifahamu, sidhani kama patakuwa kuna shida yoyote.
Sawa. Na vipi, una njia yoyote au wazo la kufanikisha kupata hii namba?
Ipo. Tena ni rahisi mno sana.
Sawa basi.
Nakujua vizuri. Na kuna jambo najua unalijua.
Gani?
Juu ya mzigo uliopotea. Najua unajua kila kitu. Na kwa taarifa yako kuna mtu alikuona ukiwa unachimba. Umechimba na ukabeba mzigo ukaondoka nao. Sasa mimi nataka nikupe tu msaada kabla madamu hajakupa adhabu. Jeba, haina haja ya kushtuka. Mimi nataka nikusaidie kabla taarifa hazijamfikia madam. Hebu niambie ukweli. Kwa nini umeamua kuuchimbua ule mzigo na kuondoka nao na kwenda kuuficha?
Sio mimi.
Sio wewe? Wakati aliokuona amedai kabisa ni wewe ulienda kuuchimbua ule mzigo. Hivi huoni kama kifo chako kipo karibu? Hebu niambie ukweli Jeba.
Zumba.
Zumba?
Lakini ninapotoka hapa safari ni moja kwa moja mpaka kwa Sengo kwenda kumwambia unahusika kwa 100% kuufukua mzigo na kuwageuka wenzako. Na ushahidi wa picha ukiwa wewe na Juma. Vipi, unaionaje?
Naitwa Zumba. Sikubali kuchafuliwa hata sekunde moja, na yeyote atakayetaka kuniharibia mpango wangu basi atafunikwa na kifusi baada ya mauti.
Kuna taarifa ya msiba ambayo imetoka huko mtaani kuhusu mpenzi wako yule Hanifa. Una taarifa yoyote ile?
Sina.
Ni sawa, ila taarifa ambazo zinaenea huko mtaani ni kwamba wewe ndio unahusika na mauaji yake, kwa sababu kuna mtu alikuona ukiwa unatokea kwenye chumba chake ukiwa unakimbia. Ipo hivyo, ila tuachane nayo. Nimekuja kusikiliza wito wako.
Nani huyo ambaye amesema mimi ameniona nikitoka kwa Hanifa?
Kuna shida?
Una uhakika na Jeba?
Njia alotumia kumpeleleza na alichokisema kina ukweli wa 100%.
Sina uhakika na taarifa za Jeba, na sidhani kama Zumba anaweza kufanya hivyo.
Kwani ni mtu pekee aliyekuwa anaonyesha juhudi kwa kufanya kazi kwa nguvu ili kufanikiwa.
Madam, binadamu hubadilika na hubadilishwa na vitu vingi sana: tamaa, haraka ya maisha au watu wanaowazunguka.
Ulitaka kumaanisha nini labda kwenye hoja yako?
Acha kutuamini sana, kwa sababu sisi wenyewe tuko hapa katika kutafuta pesa. Kwa hiyo huwezi kujua lengo la mtu kwa kumwangalia usoni tu.
Sawa, je, tunafanyaje?
Ili kumwadhibu, ikiwa taarifa pekee ya Jeba haitoshi kutuhakikishia, au kumpa taarifa Zumba.
Sawa, acha tujipe muda, ila pia tuendelee kuchunguza.
Umeona kilichotokea. Kupiga picha wakati tunachukua mzigo. Sasa muda wote kuanzia sasa hizi picha zinaweza zikamfikia Sengo au Madam.
Kwa hiyo afanyaje?
Hapa la kufanya ni moja tu. Unapaswa au unatakiwa kukimbia, au kwa Kiswahili fasaha unatakiwa uhame mji, maana lolote lile linaweza kukutokea. Mimi nitakupatia pesa kidogo kwa ajili ya maandalizi ya safari yako, sawa?
Sawa.
Na kuanzia hapo tunapoongea, haupaswi tena kurudi nyumbani kwako. Fanya mpango leo ulale gesti na kesho mapema tu uanze safari, au kama utakuwa unaweza, kuna gari za usiku.
Vipi Swaiba, mbona umeshtuka baada ya kuniona?
Umejuaje kama niko hapa? Maana sijawahi kabisa kukupa taarifa kama sasa hivi naishi hapa.
Naitwa Mwasi. Huwa nikiamua jambo langu ni ndani ya siku moja tu au lisaa, nimeshakamilisha data zangu.
Na jambo lolote liko nyuma yako limejificha, au una shida gani na mimi?
Wala hujakosea. Ni kweli nina mpango upo nyuma yangu, na mpango wangu ni juu ya hilo begi. Najua umebeba nguo na vitu vingine vya kawaida, Lakini ninachohitaji kutoka kwako ni mzigo wa picha ulizotumia WhatsApp.
Bado sijakuelewa. Nini unamaanisha?
Ingekuwa hujanielewa usingeshtuka, ila umenielewa vizuri sana. Unajifanya mgumu wa kuelewa, ila utanielewa tu. Naitwa Mwasi.
Oh. Kwa hiyo atakuwa na mpango wa kuelekea wapi?
Sijui.
Sawa. Kwa maelezo yake ana mpango wa kusafiri lini? Yaani lini anataka aanze safari?
Leo.
Leo. Basi sawa. Sasa sikiliza. Wewe usiondoke sehemu yoyote. Ila nitaangalia namna gani jinsi ya kuweza kukusaidia, sawa?
Najua nilijua toka zamani ulikuja kwangu kwa mpango maalum, ila ilinibidi niishi na wewe kama unavyotaka, na kila ulichokuwa unakiplani kukifanya nilikuwa nakijua.
Unataka kumaanisha nini? Na kwa nini umeamua kunileta huku wakati fika unajua mimi na wewe sio marafiki kwa sasa?
Ni kweli mimi na wewe si marafiki, ila kitakachotufanya kuwa marafiki mimi na wewe ni huu mzigo.
Vipi?
Najua upo kazini na kila unachokifanya ni kwa sababu ya pesa, na kama nitaamua kukupatia huu mzigo, basi itakubidi ukagawane na kundi lako. Vipi kama tukigawana sisi wawili, alafu wao ukawasaliti?
Unataka kujifanya na akili sio? Labda nikwambie kitu. Umeona mazingira tuliopo, umezungukwa na kila aina ya ulinzi, kila aina ya askari. Hivyo acha janja zako, naomba unipatie mzigo.
Yaani kama usiponielewa, basi hautaweza kupata hicho ambacho nakizania. Hilo begi unaloliona halina huo mzigo ambao unautaka, na kama utanielewa, basi inaweza kukurahisishia.
Unataka kumaanisha nini?
Nifate. Nifate.
Zumba, Zumba, Zumba. Ina maana alichosema Jeba ni kweli.
Kama Jeba anasema huu mchezo kufanya Zumba, mbona kwenye picha wanaonekana siku ya tukio wapo wote?
Hata mimi kwa kweli sielewi.
Huyu aliyekutumia hizo picha unamfahamu?
Hapana, kama unavyoona namba imekuja ngeni na sijajua ni nani na ametoa wapi namba yangu.
Hapa naona kuna kamchezo kanachezeka.
Mchezo? Mchezo kivipi? Na ni nani anaocheza huo mchezo?
Najaribu kujiuliza ni nani aliyewapiga hizi picha na ni nani aliyekuwa nao, na kama hakuwa nao alijuaje kama wanafukua mzigo na huo mzigo una mahusiano na wewe mpaka kutumia wewe hizo picha?
Sasa ndo nimeanza kuelewa unawaza nini juu ya hizi picha.
Hapo kuna jambo la ziada tunapaswa kulifanya mapema sana kabla mambo hayajawa mambo.
Inaonekana hata Zungu pia alikuwa anashirikiana nao, na hii ndio inapelekea mpaka matatizo yote yalikumkuta.
Wewe unahisi kwa nini jamaa alitaka Zungu aondoke kabisa kwenye hili?
Kwa maelezo ya Zumba na nilivyompeleleza, ni kama anataka kuwazunguka wenzake hivi, ila anatumia ugonjwa wa Zungu kama sehemu ya kujificha.
Kujificha? Kujificha kivipi?
Anataka kutengeneza mazingira kwamba Zungu ndo amechukua ule mzigo na kukimbia nao. Sasa hii naona itakuja kuwa hatari sana kwa Zungu baadaye.
Hapo sasa nimekuelewa. Nini wazo lako?
Lakini pia nilikuwa nawaza kuonana na wale wenzake ili niwaambie ukweli na niwape ushauri kama Zumba alivyosema, ili niweze kumweka huru Zungu.
Ni sawa, ila umakini unahitajika sana hapo.
Kwa nini?
Au jamaa kujua kama wewe unajua kazi yao inaweza ikakuletea hatari zaidi kwako, maana watu kama hao huwa wanapenda kazi zao ziwe za siri.
Yeah, ni kweli. Hata hivyo nitaangalia namna nzuri ya kuwafikishia taarifa.
Sawa.
Mzigo huu hapa, na kama nilivyokwambia, sitoweza kukupa mpaka ukubali tugawane mimi na wewe, na sio kukupa wote. Na cha zaidi, hutoweza kupata kitu.
Mbona kama unanitisha?
Sio nakutisha, ila nakueleza ukweli. Sasa chagua, nikupe nusu ya thamani ya huu mzigo au wewe unipe hiyo pesa.
Huu mzigo una thamani ya kiasi gani?
Milioni 170.
Kwa hiyo nikisema nataka kukupatia pesa, utataka kiasi gani?
Kama nilivyokueleza, inakupasa utoe nusu, yaani unipe mimi milioni 85 au mimi nikupatie hiyo pesa. Vipi? Huamini taarifa zangu?
Ndiyo.
Mpaka sasa hakuna taarifa yoyote ilitoka kwa Mwasi. Na mbaya zaidi nimejaribu sana kumtafuta kwenye simu lakini hapatikani. Vipi, una taarifa yoyote kumhusu?
Hapana. Kwani mara mwisho kuongea naye au kupanga mipango ilikuwa ni lini? Na kitu gani kilikuwa mbele yake?
Mara ya mwisho ilikuwa ni jana, na zoezi lililokuwa mbele yake ilikuwa ni kwenda kuonana na Zumba.
Nina wasiwasi na hii taarifa.
Kivipi?
Huenda Zumba alikuwa ameshamtilia mashaka, hivyo alivyoonana alimteka. Maana sio kawaida kabisa ya mwasi kukaa siku nzima. Hapa kuna haja ya kufanya kitu.
Sidhani, sio rahisi kuwa hivyo, lakini acha tuipe 50 kwa 50.
50 kwa 50? Yaani ukiwa na maana gani?
Kwanza kuamini kile unachokisema huenda inawezekana akawa ametekwa, lakini pia kuamini huenda inawezekana labda tu akawa ni shida ya kimtandao. Kinachotakiwa kwa sasa hivi ni kuwa karibu sana ili kuweza kujua nini kinaendelea.
Mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini tusimtumie Jeba kukamilisha huu mpango?
Sidhani kama itakuwa ni sahihi. Kwangu mimi naona itakuwa ngumu, kwa sababu kwa taarifa ya Zumba anaamini kwamba Jeba tayari alishasafiri na yupo mkoani.
Kwa hiyo nini kinatakiwa kufanyika siku ya leo?
Nifuate.
Kwa hiyo Zungu hajasafiri, sio?
Yeah, yupo. Lakini pia nilikuwa nasubiria kuona lengo lake hasa lilikuwa ni nini. Lakini baada ya kujua ukweli, nikaamua kuwatafuta nyie na tuweze kuzungumza.
Kwa hiyo kwa sasa yuko wapi?
Ndugu yangu anaitwa Tashi, ndo anakaa naye huko.
Sengo, una uhakika na hizi taarifa?
Sio sana, lakini kuna haja kulifanyia uchunguzi hili ili tujue hizi taarifa zina ukweli kiasi gani.
Mpaka nimeamua kuwatafuta nyie na kuzungumza, basi jueni huo ndio ukweli. Maana kwa pesa ambayo amenipa Zumba, nilikuwa na uwezo wa kumsafirisha na bado akawa sehemu salama.
Tunahitaji kuonana na Zungu kwa mahojiano zaidi. Yes, unaweza mpata?
Dada, dada, dada. Vipi sister, mbona umelala polini au wachawi washakuchezea nini?
Hapa nipo wapi?
Uko wapi? Kwani huoni kama uko polini?
Ndiyo, najua ni porini, ila sijajua ni mapori ya wapi, na najiuliza nimefikaje hapa.
Hapa upo Mkuranga.
Mkuranga? Yaani namaanisha nipo mkoa wa Pwani, si ndio?
Swadakta, kumbe ni mwenyeji. Dada, dada, dada. Dada. Sasa huko unaenda wapi? Wakati njia ya kwenda mjini ni huku.
Ashawangiwa nini? Au ndio tayari waganga wamemdanganya wamemlaza mapolini?
Hata kama atakuja kukaa na mkazungumza naye, sidhani kama mtaweza kuelewana.
Lakini kabla ya kupata haya matatizo, alishawahi kukuambia lolote kuhusu kazi anayofanya na uhusiano wake yeye na sisi?
Hapana, hakuwahi kufanya hivyo kiukweli.
Ni sawa, ila tulikuwa tunahitaji kuonana naye, kama inawezekana tuzungumze naye kwa ukaribu, kwa sababu ukiachana na mzigo tu aliondoka nao Zumba, bado kuna mzigo mwingine Zumba ameupeleka kwa wateja, na hao wateja hakuna mtu yote anayejua zaidi yake yeye tu.
Unahisi unaweza ukapata chochote kile ikiwa hata baadhi ya mambo yake tu hawezi kuyakumbuka?
Sasa unadhani itakuwaje? Maana hili jambo ni muhimu sana.
Tulikuwa tunaomba utukutanishe naye tuweze kuzungumza naye kama inawezekana. Ikishindikana basi.
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo, ila kabla kwanza ya kutekeleza hilo, naomba kwanza niongee naye kisha nitawajulisha.
Ni sawa. Kama inawezekana, tunaomba uzungumze naye leo.
Sawa, hakuna shida.
Naitwa Zumba. Huwa sina mchezo kwenye anga zinazoitwa pesa. Mtoto wa kike, unataka kushindana na Zumba? Acha ukapata unachostahili.
Vipi? Mlifanikiwa?
Ah, ndiyo.
Mmeenda kumhifadhi wapi?
Tulipata gari ya kukodi na usiku ule ule tukampeleka mapori ya Mkuranga na kumtelekeza kule.
Ya, kazi nzuri. Sasa pesa yenu iliyobaki nitatumia kwenye simu.
Sawa, ila isiwe maelezo sana, tunasubiri muda.
Imeisha.
Kwani kuna kinywaji chochote ambacho ulichotumia kutoka kwake?
Hapana. Ninachokumbuka tu nilikuwa nahisi mafua na alinipatia kitambaa chake, na baada ya kutumia sikujua nini kinaendelea.
Mwasi, unawezaje kufanya hivyo ikiwa kabisa unajua upo na mtu wa namna gani?
Kiukweli inashangaza sana. Toka lini kitambaa cha mafua watu wakashare?
Kiukweli hata mimi sielewi, ila nilijikuta tumetokea hivyo na sijui ni kwa nini.
Na mara ya mwisho yeye aliongea kauli gani?
Ilikuwa tugawane mzigo, yaani kwa maana kila mtu achukue nusu nusu, na mimi wakati huo nilikuwa namlia timing, lakini ndio hivyo alinizidi akili.
Na kumbukumbu zako, mara ya mwisho mlikuwa maeneo gani?
Kiukweli nahitajika kutuliza akili, maana nilijikuta tayari niko katika mapori ya Mkuranga na hata sielewi nilifikaje.
Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Unataka kumaanisha nini labda?
Kwa hali halisi ilivyo, inaonyesha kabisa sisi hatuna chetu. Zumba tayari ameshafanikiwa kuondoka na mzigo. Na kwa hali aliyokuwa nayo Zungu, nahisi kuna chochote tunaweza kukipata.
Bado sijaona sababu ya kukata tamaa, kwa sababu bado hatujazungumza hata na Zungu. Ndio kwanza tumeongea na ndugu yake. Tusubiri atupe majibu.
Mimi nahisi kuna kitu hapa hakipo sawa. Na huu unaweza ukawa ni mchezo.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu bado najiuliza, why Zumba aondoke na mzigo alafu aende kwa Zungu amwambie atoroke? Wewe unavyoiangalia unaona kabisa hii inaingia akilini.
Ndio maana nimekuambia subiri kwanza tukae na Zungu. Maelezo ya Zungu ndio atatupa picha kamili kumhusu Zumba.
Karibu.
Asante.
Vipi, mbona kinyamsisi bila taarifa?
Yaani mwanangu ni majanga matupu mwanangu. Yaani sasa tu hayo umeniona nimekuja kama upepo hapa yani.
Kizarau au kifaida?
Zumba sio bora kiasi hicho yani. Huwa sizingui pasipo na faida.
Si ndio?
Vipi wa mzigo unao hapa au kuna sehemu umeupigia?
Mzigo ninao, na ndio maana nikaamua kuja kwako hapa. Kwa imani ya kwamba unaweza kufanya jambo. Maana mimi na wewe kufanya biashara huko nyuma, lakini japokuwa ni kipindi kirefu sana kimepita.
Unamaanisha nini kusema japo ni kipindi kirefu kimepita? Ina maana kwa sasa una mashaka na mimi?
Sina maana hiyo. Laiti kama ningekuwa na hiyo imani, basi hata hapa kwako nisingekuja.
Sikifani, biashara inafanyika, ila kutokana na mzigo wako upo kubwa vipi?
Ni kilo 2.5.
Kwa hiyo mzigo wako ni kilo 2.5.
Ndio.
Kwani mpaka sasa hajajua alipo?
Kwa inavyoonekana ipo hivyo. Ila kuna njia nilikuwa nawaza tuweze kuitumia.
Ipi hiyo?
Kuna jamaa mmoja anaitwa Pancho. Huwa ana connection kubwa sana na wauza madawa. Kama tutaamua kumtumia yeye, basi inaweza kuwa rahisi hizo kuweza kupata taarifa pindi Zumba atakapotaka kuuza ule mzigo.
Ni sawa. Anaishi wapi huyo mtu?
Pancho anaishi Kibaha.
Basi sawa, tufanye hivyo. Na kama ikitokea imeshindikana, inabidi tuachane nalo hilo. Kuna dili tayari nimepokea liko Arusha. Huenda linaweza kutusaidia.
Hiyo pia ni nzuri. Ila acha kwanza tufanye hii. Kama itashindikana, basi tutachana nalo. Alafu tuangalie tunafanyaje kuhusu issue ya Arusha.
Sawa kiongozi.
Vipi? Kwani yule ni nani?
Yule ni mtu hatari sana na ana uwezo kunusa madawa. Na akishajua kuwa na mzigo hawezi kukuacha salama. Shida ndio inaanzia hapa.
Hakika na hizo taarifa zako?
Ndiyo, ipo Bagamoyo.
Sawa. Acha nikubaliane na wewe. Je, unafahamu sehemu alipo?
Hapana, sifahamu.
Sasa Jeba, kama wewe haufahamu Zumba alipo, wewe hizo taarifa za kuwa Zumba yuko Bagamoyo umezipata wapi?
Napiga simu mwenyewe.
Alikupigia simu mwenyewe? Oh. Basi sawa. Wewe unaweza ukaenda. Huu dogo jau sana. Hakuna mpango hata mmoja aliosuka na ukakamilika. Hata hili pia sina uhakika nalo. Ila acha nilichunguze.
Vipi bro?
Shwari, unakuaje?
Kama kawa kwema.
Fresh. Bila shaka wewe ni Miki.
Miki? Mimi sio Miki bro. Mimi naitwa Dula mzee. Huyo Miki unamfahamu?
Hapana, simfahamu ila tu nimeelekezwa na Pancho, kaniambia kwamba nije hapa, huyo Miki anaishi hapa, ndio maana nimekuja hapa.
Sikakudanganya. Mimi hapa nina siku 5 tu bro. Na huyo Miki simjui. Na wewe ndo kwanza nakuona leo.
Kwa hiyo Pancho kaamua kuniuza. Kaamua kunitupa bichi bila boya. Sawa. Poa. Asante.
Karibu. Haina noma.
Vipi? Sikifani. Mshikaji nimemtupa, naona sielewi ananiletea ile namna gani. Mimi si unajua maisha ya kweli hataki dharau. Yeah. Ndo kama hivyo, kuna sehemu nimemwelekeza aende, si unajua? Ah, kabisa. Achewa mjomba wangu.
Kwa nini nataka kuachana na hii kazi ikiwa tayari umeshatumia muda wako mwingi kwenye harakati za kutafuta maisha?
Mwasi, huo muda nilioutumia kwenye harakati za kutafuta bila mafanikio, huo ndo unanikatisha tamaa. Naona kama napoteza muda.
Dori ni rafiki yangu, hakuna mafanikio ya shortcut kama unavyofikiria wewe. Inahitajika uvumilivu wa hali ya juu ili tujue nini hatima ya maisha yetu.
Kama wewe bado hujaijua hatima, mimi nimeshaijua. Zumba kuuza mzigo na kutokuonekana tena.
Una uhakika gani na hilo? Mimi nadhani tulipe muda kwanza tuangalie nini kinaendelea.
Mimi nilijipa muda na huo muda niliojipa umeshafika mwisho. Sasa sioni sababu ya kuendelea nalo.
Sawa. Acha nisitumie nguvu sana kukuelewesha, maana wewe tayari ni mtu mzima. Unajua baya, unajua zuri, na isitoshe unajua nini cha kufanya. Acha nikuache, maamuzi ni ya kwako.
Sawa, vizuri kama umenielewa.
Sawa, usijali. Ila jitahidi hizi taarifa umfikishie Kakoso, maana anapaswa kujua kila kitu, kwamba kuanzia sasa utakuwa haupo na sisi, ili ajue anapangilia vipi mpangilio wa kazi kipindi ambacho utakuwa haupo.
Sawa, nitafanya hivyo.
Habari yako mrembo? Huna haja ya kushtuka. Labda nikukumbushe kitu kimoja ambacho umekisahau. Siku zote binadamu sio milima. Kwa hiyo huwa tunakutanaga kama leo tulivyokutana mimi na wewe.
Ukiwa unamaanisha nini labda?
Swali zuri sana. Ipo hivi, siku zote unapomtendea mtu ubaya, basi kaa ukijua kwako hawezi kuwa salama moja kwa moja. Na ubaya una tabia moja tu, unakipata kile ulichokipanda.
Una lingine la kuzungumza na mimi? Maana nakuona unaendelea kuimba mashairi tu.
Naimba mashairi au sio? Basi sawa, kwa leo acha mashairi yangu yaishie hapa, ila kwa sababu tayari nishapajua unapoishi, basi tegemea kupata mistari mizuri siku zijazo.
Kwa nini unasema hivyo?
Una uhakika Zumba yuko huku Bagamoyo?
Mwasi, unapokuwa unatakiwa kufanikiwa, hautaki kuwa na mashaka juu ya kile unachokifanya. Wewe unatakiwa kuangalia namna gani jinsi utakavyofanikiwa. Hiyo inatosha sana.
Kwa hiyo mpango wako ni upi hadi sasa?
Automatically. Zumba, mzigo mwingine uko wapi?
Mimi mzigo nilikuwa nao ndio huo. Sina mzigo tofauti na huo.
Unapomwona Kakoso ameshika bastola kama hivi, huwa hairudi mfukoni bure. Ikiwa tu hautaweza kufuata yale ninayotaka mimi. Narudia tena. Mzigo mwingine uko wapi?
Mzigo ambao nimekimbia nao ndio huo tu. Sina mzigo mwingine. Ila mzigo mwingine alikuwa nao Zungu. Na Zungu alipata matatizo ya kupoteza kumbukumbu. Alishambuliwa na kitu kizito kichwani.
Kwa hiyo unataka kusema mzigo mwingine anao Zungu, si ndio?
Ndio.
Martin.
Naam.
Yamekuwa hayo.
Njoo tucheze bwana. Njoo tucheze. Njoo tucheze hapa. Njoo.
Tajiri kama yule kuhangaika na chizi kama yule vipi?
Siwezi kabisa kumsaliti Mwasi. Sitaweza.
Nani?
Wewe! Nyonga unipe kesi wewe. Unajua nitakuumiza wewe. Naongea unanifanya ujinga. Kwa lala huko.
Kama unataka kuniua mambo gani? Kama unataka kuniua, kama unataka kutoka kwako Simbora niambie tu niondoke.
Mzigo mimi nishachoka kuiba vitu vyangu humu ndani.
Sawa. Ingia ndani. Chumba namba 7.
Zumba zumba, zumba la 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 zumba. Zumba. Zumba.
Zumba VEVO kazagira.
Zumba. Zumba.
Zumba VEVO kazagira.
Zumba.